Habari Pioneers wa Pi Network. Tukiwa katika hatua muhimu kuelekea Open Mainnet. Tangazo jipya kutoka kwa Pi Core Team limefika likiwa na ujumbe mzito na wa kutia moyo kwa jamii ya Pi Network. Hii ni fursa adimu ya kuelewa zaidi kuhusu hali ya Open Network na mpangilio wa muda unaotuongoza kufikia malengo makubwa. Tamko hili maalum kutoka kwa waanzilishi wa Pi Network, Dr. Chengdiao Fan na Dr. Nicolas Kokkalis, linaashiria hatua kubwa tuliyofikia katika safari ya kuimarisha mtandao wa Pi. Hadi sasa tumefikia mafanikio makubwa ya kuwa na watu milioni 18 waliofanikiwa KYC na kati yao watu milioni 8 tayari wamehamia mainnet. Mtandao wa Pi Network unatarajia kuzindua Open Mainnet katika robo ya kwanza ya mwaka 2025. Kipindi hiki cha muda kitatumika kuhakikisha pioneers wengi zaidi wanahamia mainnet na kushirikishwa kwenye mtandao wa wazi, hivyo kupunguza pengo kati ya waliokamilisha KYC na waliohamia mainnet. Lengo hili pia litasaidia mtandao kufikia idadi ya watu milioni 10 waliohamishiwa Pi zao katika mainnet kama moja ya masharti ya kuzindua mtandao wa wazi. Tumekuwa tukitoa kipaumbele upatikanaji na ushirikishwaji kwa wote, na tunataka kutoa fursa kwa pioneers wengi zaidi kutumia Pi zao mara Open Mainnet itakapoanza kufanya kazi. Zaidi ya hayo, Pi nyingi kwenye mainnet zitaleta ushirikiano zaidi na uthabiti wa mfumo wa ekolojia wa Pi Network. Hivi karibuni, maboresho yetu yameongeza kasi ya mchakato wa kutatua KYC za muda, yaani tentative KYC, na uhamiaji wa mainnet. Kwa mfano, karibu watu 200,000 wamehamia mainnet ndani ya siku moja tu. Kwa kasi hii, tunaweza kuwashirikisha mamilioni ya pioneers zaidi kwenye mtandao wa wazi na kukamilisha sharti la pioneers milioni 10 walioko mainnet na hivyo kuzindua Open Mainnet mapema iwezekanavyo katika robo ya kwanza ya mwaka 2025. Kipindi hiki kitasaidia mtandao sio tu kufikia malengo ya KYC ya mtandao wa wazi na uhamiaji wa mainnet kwa mamilioni ya watu, bali pia kuhakikisha ushirikishwaji wa pioneers wengi zaidi, hasa wale waliokamilisha KYC kwa masharti katika tukio la mtandao wa wazi. Hii inalenga kutoa msingi thabiti zaidi kwa ajili ya mabadiliko yenye mafanikio. Hasa, tunahitaji kupunguza pengo kati ya idadi ya pioneers waliokamilisha KYC na wale waliokamilisha uhamiaji wa mainnet. Kwa kutegemea hatua za pioneers katika kukamilisha mahitaji ya KYC na uhamiaji, pamoja na kasi ya mfumo wa kuchakata ambao umeboreshwa ili kuweza kushughulikia KYC na uhamiaji wa mainnet wa mamilioni ya pioneers, tunataka kuwajumuisha wengi kadri iwezekanavyo katika Open Mainnet. Kuna sababu kuu tatu za kwa nini hili lina umuhimu. Moja, Pi Network imekuwa ikitoa kipaumbele upatikanaji na ushirikiano. Tunataka pioneers wengi ambao wamekuwa kwenye safari hii pamoja waweze kutumia Pi yao mara Open Mainnet itakapoanza. Mbili, zaidi ya Pi zilizohamishwa kwenda mainnet kabla ya Open Mainnet zinaashiria kuongezeka kwa ushiriki na utulivu kwenye mfumo. Tatu, maelfu ya pioneers wanaohitaji kuhama kwenda mainnet huenda wako katika referral team na mizunguko yako ya usalama, yaani security cycle. Uhamishaji wao unamaanisha utapata zaidi ya Pi kulingana na bonasi za Pi ulizochimba ambazo zinawakilisha kutoka kwao. Baada ya miaka 6 zaidi ya ujenzi, ni muhimu sana kwa Pi Network kupata Open Mainnet iliyo sahihi na salama, hata kama inahitaji muda kidogo, ambapo kazi tuliyoweka inaongoza kwa malengo tuliyojiwekea. Pia Core Team itahakikisha inaendelea kuangalia maendeleo ya uhamishaji na kutambua wakati sahihi wa kuanzisha Open Mainnet, huku ikizingatia hitaji la mtandao kuhamia kwenye kipindi kijacho cha mainnet na kupunguza pengo kati ya pioneers waliofanya KYC na waliohamia kwenye mainnet. Tutatangaza tarehe maalum ya kuanzisha Open Mainnet mapema kabla ya tarehe hiyo kwa jamii. Masharti ya Open Mainnet: kufikia na kuvuka malengo. Masharti ya Open Mainnet yaliyotolewa mnamo Desemba mwaka wa 2023 yaliundwa kuhakikisha kwamba Pi Network ina misingi muhimu ya kufanikiwa kwa muda mrefu. Tunafurahi kwa kusema kwamba maendeleo katika kutimiza masharti haya yamekuwa ya kuvutia kutokana na kazi ya pamoja ya pioneers wote. Soma tangazo kamili ili kuelewa mahitaji na muktadha wa masharti hayo. KYC na Mainnet Migration Updates. Kwa kuanzia na condition namba 2, Pi Network imeshafikia zaidi ya pioneers milioni 18 ambao wamepita KYC, mbali zaidi ya lengo la milioni 15. Pi Core Team inaendelea kuboresha mchakato wa KYC kama vile updates za hivi punde ambazo zilishughulikia kesi za tentative KYC, resubmissions, uwezo wa kutuma tena maombi na marekebisho ya baadhi ya makosa.
Tunapoendelea kufanya maboresho sawa na kuruhusu pioneers walio na hali ya KYC ya muda, yaani tentative, kupata fursa ya kufikia mwafaka ikiwa ni pamoja na kupita KYC kabisa, tunatarajia mamilioni zaidi watakamilisha KYC katika miezi michache ijayo. Kwa upande mwingine, zaidi ya pioneers milioni 8 tayari wamehama kwenda kwenye mainnet, ambapo inaonyesha pengo kubwa la pioneers wengi ambao wamekamilisha hatua kuu, yaani KYC kwenye orodha ya kwanza ya mainnet, lakini bado hawajahamishiwa salio lao. Ingawa mwaka 2024 ilikuwa ni lengo la Open Mainnet, hatuwezi kuacha pioneers wengi kama hao nje ya uzinduzi. Hii ni kwa sababu hatujafikia lengo la wahamaji milioni 10 na utulivu wa muda mrefu wa mtandao baada ya uzinduzi wa mainnet utaathiriwa ikiwa pengo ni kubwa sana. Ili kushughulikia hili, Pi Core Team imepata mafanikio makubwa katika kuboresha uwezo wa uhamishaji wa mainnet na tayari imeanza kutekeleza suluhisho ambapo wameweza kuhamisha zaidi ya watu 500,000 katika wiki moja iliyopita pekee kwenda mainnet, na inaweza kuhamisha takriban watu 200,000 kwa siku kuanzia sasa endapo pioneers watakamilisha mahitaji yote ya orodha ya ukaguzi ya mainnet. Hivyo basi, suluhisho hili litaendelea kushughulikia uhamishaji wa washiriki wengi zaidi katika wiki zijazo. Jambo kuu hapa ni muda. Pia hili linategemea pioneers kuchukua hatua muhimu za kuondoa vizuizi walivyonavyo, kama vile watu walio katika hali ya kukubaliwa kwa muda kwenye KYC kuchukua hatua zinazohitajika kumaliza maombi yao. Tunatarajia kuvuka lengo la uhamishaji wa watu milioni 10 kwa kasi ya sasa ifikapo Januari au Februari. Mbali na kazi hii, kipengele kipya cha kuruhusu mshiriki kuwa na uhamisho wa pili, yaani second migration, na wa ziada wa salio linaloweza kuhamishwa pia kitatolewa hivi karibuni, ambapo washiriki waliokwisha ingia mainnet wataweza kuhamisha salio zaidi na Pi nyingi zaidi zinaweza kuhamishwa kwenye mtandao wa wazi. Maboresho katika kipindi cha Nima, yaani grace period. Kwa kuzingatia mabadiliko ya jumla ya ratiba, tunapanua muda wa mwisho wa vipindi vyote vya Nima hadi tarehe 31 Januari mwaka 2025 kwa sababu hiyo hiyo ya kujumuisha washiriki wengi zaidi na Pi zao. Nyongeza hii ni nyongeza ya kwanza zaidi ya kipindi cha awali cha miezi 6, kwani kipindi cha Nima kilianza rasmi Julai mosi mwaka 2024 na awali kingemalizika Desemba 31 mwaka 2024. Kwa sababu ya high sensitivity na athari kubwa za muda wa mwisho wa kipindi cha Nima, tunataka kuwapa pioneers wengi zaidi fursa ya kupata Pi zao kwa kupanua muda huu ama ndani ya kipindi cha awali cha miezi 6 au kwa kuzingatia mabadiliko ya jumla ya ratiba ya Open Mainnet. Mtandao mkuu pamoja na programu za Pi kuwa tayari kwa ajili ya mtandao wa wazi. Zaidi ya programu 80 za mainnet au zinazoweza kutumika katika kipindi cha mainnet zimeundwa na developers wa Pi. Hivi karibuni tumetoa mfumo unaowezesha programu za mainnet Pi kupatikana kupitia Pi Browser na tutatoa tangazo maalum kuhusu hili baadaye. Huu ni wakati mzuri kwa programu kuboreshwa zaidi na kufuzu kwa upatikanaji kupitia mfumo wa mainnet ili washiriki waweze kufurahia mfumo bora zaidi mara mtandao wa wazi itakapoanza. Updates kuhusu condition namba 1 na namba 3. Kwa masharti ya kwanza ya Open Mainnet, suluhisho la kuongeza idadi ya KYC na uhamishaji wa mainnet limetolewa kama ilivyojadiliwa hapo juu. Uboreshaji zaidi wa mchakato huu unaendelea kushughulikia kesi maalum, lakini hautazuia uzinduzi wa mtandao wa wazi. Pia tunafurahi kuthibitisha kwamba hakuna ucheleweshaji zaidi wa uzinduzi wa Open Mainnet kulingana na mazingira ya sasa ya nje kwa condition namba 3. Tutaendelea kufuatilia na kutathmini hali hizi kwa makini. Jiandae na uwe na shauku. Mtandao wa wazi ni lengo ambalo sote tumekuwa tukilifanyia kazi tangu Pi ilipozinduliwa rasmi kwa majaribio Machi 14 mwaka 2019. Tunatumia muda huu kuandaa mtandao ili tuweze kupata mfumo wa ekolojia wenye utulivu wa muda mrefu, endelevu na wa matumizi. Kwa sasa, pioneers wanapaswa kukamilisha mahitaji yoyote ya uhamishaji pamoja na kukamilisha KYC ili kuhamia mtandao wa wazi. Na wanapaswa si tu kukamilisha KYC na uhamishaji wa mainnet wao wenyewe bali pia kuwahamasisha washirika wao kuhamisha salio lao na kushiriki katika matumizi ya Pi. Wafanyabiashara wanapaswa kuingiza Pi katika shughuli zao na kuchunguza njia mbalimbali za kuuza bidhaa zao kupitia biashara za ndani na mtandaoni ndani ya mfumo wa Pi. Developers wanapaswa kukamilisha maboresho ya mwisho ya programu zao na kutuma maombi ya kuhamisha programu zao kwenye mtandao wa wazi zitakapokuwa tayari. Pi Pioneers, tunatumaini mna shauku kama sisi kuhusu mtandao wa wazi unaotarajiwa kuanza katika robo ya kwanza ya mwaka 2025. Kwa hayo machache, ninakutakia ni siku njema. Pia usisahau kusubscribe, like, comments na share kwa wengine ili waweze kujua kuhusu maendeleo ya Pi Network. Kumbuka ujumbe huu umetolewa na Pi Core Team.